Mirindimo ya kisiasa ya chama cha Jubilee hii leo ilielekea kaskazini mashariki. Naibu Rais William Ruto aliongoza kikosi cha Jubilee katika shamra shamra za kupigia chama hicho upato katika kaunti ya Mandera. Na hapa aliwakaribisha wagombea huru wanaounga mkono azma ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya kazi pamoja na chama cha Jubilee.
And you have a choice on the 8th between moving forward and engaging the reverse gear with our competitors.
Ruto hakuchelea kuusuta muungano wa NASA kwa kutishia kususia uchaguzi mkuu ujao iwapo tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC haitaondoa kesi dhidi ya matangazo ya kura za urais mahakamani.
They believe in the politics of power sharing and about positions. We believe in the politics of empowerment that will give every young person a job in this country and give everybody an opportunity.
Aidha, Ruto alihakikishia wakazi wa Mandera ambao wengi wao ni wa dini ya Kiislamu kuwa makataa ya kutotoka nje yaliyotangazwa katika kaunti hiyo yataondolewa wanapojiandaa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huku haya yakijiri, viongozi wa eneo la Bonde la Ufa walifanya mkutano katika hoteli moja kubuni mbinu za kampeni za kujihakikishia ushindi. Duru za kuaminika zinadokeza kuwa mkutano huo ulioleta pamoja magavana watatu na wabunge sita wa eneo hilo ulijadili jinsi ya kupambana na wagombea huru walio wengi katika eneo hilo sawia na muungano wa upinzani. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.